Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion mara baada ya kuwa na maneno mengi kuhusiana na Paula kurudi shule, Paula kushindwa kusoma, finally leo Paula kuna video ambayo imemuonesha akiwa ameenda kwenye moja kati ya vyuo ambavyo vinafundisha masuala ya UDAKTARI. Yani Paula ameingia kwenye vyuo ambavyo vinafundisha masuala ya kuja baadaye kuwa sehemu ya watu ambao wanatoa matibabu kwa watu, wale watu ambao wataokoa maisha ya watu wengine kulingana na masomo ambayo wanakuwa wameyasomea. Mimi niko tayari kukujuza wapi, lini, lakini pia Paula anaongea nini kwenye hii video ambayo unaitazama, lakini pia ambacho unakiona ni kitu gani, vyote kwa pamoja. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatembelea, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hiki ambacho ninacho right now.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, kumekuwa kuna tetesi nyingi sana kuhusiana na Paula kuingia shuleni, Paula kuyarudia tena masomo, kuingia kwenye ulimwengu wa kusoma, na ni mara baada ya Paula kuweza kuonekana na Rayvanny, watu wakazungumza mengi sana. Paula ameshindwa shule, Paula anaingia kwenye mahusiano, Paula hakuna kitu kichwani. Watu walizungumza mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake ya Paula in general, na walio wengi wakaenda mbali zaidi na kusema mama yake ndo mtu ambaye anamfundisha Paula mambo ambayo hayafai, vitu ambavyo hatutakiwi kuviona. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inampita Mwana Has Billion. Mara baada ya kuweza kukutana hii, ningesema sina budi kuisogeza pia kwa Mwana Has Billion. Paula ameonekana akiwa yupo kwenye moja kati ya vyuo ambavyo vinafundisha masuala ya UDAKTARI na vinatoa elimu juu ya utabibu, elimu juu ya namna gani ambavyo unaweza kuhudumia wagonjwa mpaka kufanya masuala ya operation. Na kama ambavyo pia unaiona hii video inamuonyesha Paula akiwa kwenye hicho chuo anajifunza, lakini pia wenzake wakiwa wanafanya masuala ya operation na Paula anaelekezwa kuhusiana na hayo masuala ya kufanya operation. Lakini pia anasikika mwanafunzi akimwambia Paula toka hapo mbele, kwa sababu Paula alikuwa na rekodi namna ambavyo masuala mazima ya operations yanavyofanyika. Ndio maana pia Paula akawa amesogea mbele. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza tukasema kwamba Paula huenda tayari ameshajiunga na moja kati ya vyuo vya ndoto zake, na alikuwa anaendelea pia na masuala hayo kama ambavyo unaweza ukawa unaona. Lakini pia kuna wengine ambao wameenda mbali zaidi wakasema Paula sasa hivi alikuwa anajipanga kwa ajili ya kuendelea na masomo, na tunafahamu ya kwamba wanafunzi wameingia sasa hivi vyuoni na wengine wameingia pia mashuleni. Kwa wale ambao walikuwa wamehitimu kidato cha 4 wameshapata matokeo na wameshaenda kujiunga na kidato cha 5 kuelekea cha 6. Kwa hiyo kwa upande wa Paula, of course hatujafanikiwa kuyaona matokeo yake kama ambavyo watu walikuwa wanaongea sana, lakini tunaona hii video imevuja na inamuonesha Paula akiwa anaendelea na mambo mengine pia. Yapi ni maoni yako Mwana Has Billion? Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii exclusive.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, moja kati ya exclusive ambazo hauna budi pia kuzifahamu ni kwamba Paula this time around amezidisha ukaribu wake na Rayvanny. Tumemwona Rayvanny akiwa naye sehemu nyingi, tumemwona Rayvanny akielekea naye Zanzibar, tumemwona Rayvanny akielekea naye maeneo ya studio zake NLM Next Level Music, lakini pia tumemwona Paula akiwa pamoja na mamake sehemu kadhaa, especially Zanzibar, ambapo pia Rayvanny amekuwa yuko na ukaribu nao na ameonekana nao pia. Kipi ambacho Mwana Has Billion ukipata airtime ya kumshauri Paula unaweza kumwambia? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.